Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Watukufu Islam, la mwanzo kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuifikia siku hii ya leo na tukawa tumetekeleza swala hii ya Jumaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ilipie daraja 27. Watukufu Islamu, machache ambayo tunakusudia kuzungumzana ndani ya muda huu yatahusiana na mada inayosema masuliyatu raiyati fil baiti, majukumu ya kiuchunga kwa upande wa nyumbani. Watukufu Islamu, aya tuliyoanzia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, kwa maana zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, wake, watoto, nara, kutokana na moto mkali, waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu pamoja na mawe yale yaliyokuwa yakiabudiwa. Watukufu Waislamu, amri hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni amri ya wajibu kwamba kila mmoja wetu baada ya kuhakikisha walillahi alhamdu nafsi yake anaiokoa, akisikia adhana hawi kama mti au jiwe. Huo mti basi utakwenda kutoa ushahidi siku ya Kiyama kwa adhana. Kwa kila mti ulioisikia adhana utakwenda kumtolea ushahidi msomaji adhana, na hilo jiwe pia litakwenda kutoa ushahidi pale ambapo limesikia adhana ya yule muadhini. Lakini kuna wakati mtu kwa kuacha majukumu ya Mola wake, anafikiria wakati hata hiyo miti na majiwe inakuwa ni bora. Lakini amri imekuja, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, mke, watoto. Wewe kama ni baba uhakikishe unamuokoa mke kutokana na moto mkali. Baada ya kuiokoa nafsi yako, uliposikia adhana ima kabla ulikuja msikitini, ukwenda mbio kama anavyokwenda mbio sheitani kila anapoisikia adhana imeikama. Walillahi alhamdu, nafsi zetu ndio kama hivi tunaziokoa. Tumeitambua siku hii kuwa ni siku ya Ijumaa na tumeswali swala hii ya Ijumaa, lakini huenda wewe uko hapa, kuna watoto wako hawakuwepo hapa wala kwingine, na huenda ikawa wewe upo hapa umesha swali, lakini ukafika nyumbani ikawa mke hajaswali, wala hakuna dharura yoyote ya kisheria kwa upande wake, na ukaridhika tu kwa sababu sembe tayari na kawazuri umefunikiwa.
Ndugu zanguni katika imani, kuswali sisi kama ni sisi sio mwisho wala mwanzo wa mafanikio, bali kuswali sisi kama ni sisi ni sehemu ya hasara, kwa sababu hatutofanikiwa wala hatutohesabiwa kwamba sisi tunaswali kikwelikweli muda wa kuwa tunaye mke nyumbani au wake au tunao watoto, ima mtoto nyumbani na mke huyu haswali, kisa na sababu ni wewe mwenyewe umedharau majukumu yako na umesahau kwamba kuna siku utakwenda kuulizwa. Ndugu zanguni katika imani, tumetakikana tujikinge sisi kutokana na moto mkali ambao kuni zake ni watu na mawe yenye kuabudiwa, lakini tumepewa amri hiyo pamoja na kuwakinga wale ahli zetu, wake na watoto. Hajaswali mtu ambaye mke wake haswali na ameridhika kuishi naye kama ni mke na akashindwa kumpa talaka baada ya kumaliza juhudi zote. Hajaswali mtu ambaye ana mtoto haswali na haijafikiria wakati mtoto huyo kumfukuza ndani ya nyumba yake, kisa na sababu haswali, anafanana na sheitani. Wallahi, hajaswali mtu ambaye swala yake haijamwamrisha mema na kumkataza mabaya. Kuswali kwake na kuto kuswali kunaonesha kama ni sawasawa, kwa sababu siku zote anakuja kuswali swala aljumaa, yani kila wiki, lakini hana nasaha yoyote ambayo anaifikisha nyumbani kama yeye ni msimamizi wa nyumba ile kwa upande wa mke na watoto. Ndugu zanguni katika imani, moto huu tunauona hapa duniani, hii ni sehemu moja tu ya sehemu 70 za moto wa Jahannam. Narukum hadhihi, moto wenu huu, moto wenu huu mnaotumia hapa duniani nyote, juz'un, hii ni sehemu moja tu, min 70 juz'in minan nari, unaotokana na sehemu 70 za moto wa Jahannam. Lakini Mungu anatuogopesha moto huo kwa kutuambia tuziokoe nafsi zetu kutokana na moto mkali, lakini tuziokoe na nafsi za ahli zetu, wake na watoto, kutokana na moto mkali. Ndugu zanguni katika imani, unapotajwa moto lazima uogope kweli kweli kabisa, wala usiwe jeuri ya kusema huo moto umeumbiwa watu, kama wengine hawatofanya mabaya, ni nani atakwenda kuingia ndani ya moto huo? We utakuwa umekosa akili, huna ufahamu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuweko ndani ya msikiti wa Madina, akasema kwamba lau kama mtu mmoja katika watu wa motoni angelitoka ndani ya moto akaingia ndani ya msikiti huu patanafasa, alafu akarejeza pumzi, na msikiti huu ukawa na watu 100,000 au zaidi ya hapo, basi lahataraka almasjid wa man fihi, msikiti na vyote vilivyo kuwemo ndani yake vingeliungua. Ndugu zanguni katika imani, lazima tuogope moto wa Jahannam ambao hatutouingia pale ambapo tutaziokoa nafsi zetu sisi wenyewe kutokana na moto, kwa kila lile ambalo tusikialo hili ni baya, tukawa tuko mbele kuliacha, na lile zuri tukawa tuko mbele kulifanya, lakini kwa zuri hili na baya hili tukalipeleka kwa wale tunaowaongoza, yani kama sisi ni wachunga wa wao wake na watoto. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, iliposhuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, tushajua namna ya kuziokoa nafsi zetu, vipi tutaziokoa nafsi za ahli zetu? Vipi tutaziokoa nafsi za wake zetu? Mtume akamwambia, ta'murunahunna mimma amarakumullah, muamrishe hao wake yale ambayo Mungu kawaamrisheni, watanhaunahunna amma nahakumullah, na muwakataze wake zenu yale ambayo yote Mungu kawakatazeni. Leo ni nani miongoni mwetu analikemea na kulichukia swali la kutokuswali, kwamba mke wake haswali akaona mke huyu atanipeleka motoni?
Bali yawezekana ukamkutia Muislamu kila kipindi cha swala yuko msikitini kwa jamaa, lakini wallahi mke wake ni tariku swala, na kaona bora mke wake akichukia yeye anaathirika kuliko kuchukia kwa Mungu. Kwa upande wake yeye hababaiki. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tutayaachilia mbali, tutayapuuzilia mbali majukumu tuliyopewa sisi kama ni wazee, kwa wewe unaye mke, kama ni mume, au kama ni baba, kwa wewe unaye mtoto, ukaona haidhuru siku kama leo watoto wako hawamo ndani ya msikiti, hushughulikii hilo. Ukirudi unaona ndio watoto wa maana, walillahi alhamdu, Mungu kakupa neema, sawa. Lakini ujue mke na watoto ni sehemu ya mtihani, na kwa mtihani huo wengine watafaulu kwenda peponi, na kwa mtihani huo wengine watapata hasara kwenda motoni kwa sababu ya kuacha majukumu yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na baba yake na mama yake. Utamkimbia ndugu yako, utamkimbia ndugu yako kwa sababu kuna maswali kadhaa utaulizwa, lakini utamkimbia, atamkimbia mtu babake na mama yake, wa sahibatihi, lakini hata yule mpenzi wako rafiki namba moja, mtu atamkimbia mke wake, lakini si huyo tu, wabanihi, na watoto wake pia atawakimbia. Ndugu zanguni katika imani, tuikumbuke siku hiyo ni zito. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, walikuwa wana mipango ya pamoja, mambo yao hayaharibiki, yanakwenda mbele. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake. Wa sahibatihi, na atamkimbia mke wake, wa banihi, na watoto wake atawakimbia mwenyewe. Kila mmoja atakuwa anakwenda rauni huku na huku kwa sababu ya zahma ilivyokuwa ni kubwa. Wewe kwa muda uliomiliki mke, mke naye kafika na makosa tele, atamwambia Mungu, ya Rabbi, huu ndo mume wangu, hakunisimamia ipasavyo juu ya swali la kusoma, la kuswali, la kuvaa. Nilikuwa nikienda uchi hasa kwenye harusi na alikuwa akiridhia. Nilikuwa nikitukana hasa kwenye harusi akiridhia. Nilikuwa nikiingiza rangi za midomo na kwenda uchi bila hijabu, alikuwa akiridhia. Ya Rabbi, wewe umesema ni hakimu mwadilifu, onyeshe uhakimu wako, huyu ndiye sababu ya mimi kwenda motoni. Utaambiwa tangulia, na mke akukamata mabega kwenda motoni. Hujakaa vizuri, hujakaa vizuri, atasimama mtoto au watoto atakuwa amekuzunguka na wanamwambia Mungu, ya Rabbi, huyu ndiye baba yetu, alitupa huduma, kila huduma stahiki, lakini tumepata hasara kwa sababu ya huyu. Hakutusimamia, hakutusomesha, hakutupeleka msikitini. Yeye mwenyewe ilikuwa haendi, anakwenda kwa siku itakayo na mwaka na mwezi au takao. Ya Rabbi, umesema kwamba wewe ni hakimu mwadilifu. Ya Rabbi, onesha uadilifu wako juu ya baba yetu huyu. Hatimaye unaambiwa tangulia mbele na nyinyi kamateni mabega motoni. Ndugu zanguni katika imani, wengi wa Waislamu, hii ndiyo tabia yetu ya kudharaulia na kupuuzia majukumu yetu ya uchunga. Wewe hata uone huyo mke anakupenda vipi huyo, lakini wallahi kama haswali huyo ni adui kuliko maadui wote dunia hii. Yule ibilisi kawa nyuma, mke huyo kawa mbele, kwa sababu wewe humlishi ibilisi, humpelekei mchele wala humpelekei sembe wala samaki, lakini huyu umemweka nyumbani, unahangaika kutwa kucha, wa baharini uko baharini, wa maporini uko maporini, wa barabarani uko barabarani, kisa na sababu mkewe asubuhi yale ima jioni yale, lakini hana habari mume huyu, kutokana na kumsimamia mtoto huyu ambaye pengine kaumia hivi sasa, hana nguvu, ana ulemavu, kisa na sababu alikuwa akimshughulikia mtoto huyu, lakini kamtelekeza, hana malengo yoyote. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi aliyopokea Abu Huraira, kullukum ra'in Kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda ulizwa juu ya uchunga wake. Una watoto 20, 10, 15, mmoja, wawili, wallahi utakwenda kuulizwa. Halafu Mtume akaanza kusema al-imamu ra'in, kiongozi wa nchi ni mchunga. Al-imamu ra'in, kiongozi wa nchi ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda ulizwa juu ya uchunga wake, kuanzia watoto wake kwanza, mke wake alikuwa akienda vipi, halafu wote alioongoza. Uongozi ni mzuri, utaishi vizuri duniani, lakini wallahi uongozi ndani yake una majuto, ndani yake una adhabu ya siku ya Kiyama. Awaluhu malama, mwanzo wake ukiwa kiongozi ni kulaumiwa, na ausatuhu nadama, katikati yake kuna majuto, lakini wa akhiruhu adhabu minan nar, mwisho wa uongozi kuna adhabu kutokana na moto, kwa sababu Mtume amesema ma min amiri ashara, hakuna mtu yoyote mwenye kuwaongoza watu 10 kama yeye ni kiongozi, hata kuanzia balozi, sheha, mbunge, mwakilishi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, mpaka rais mwenyewe. Ma min amiri ashara, hakuna kiongozi yoyote atakaye waongoza watu 10 kawa tawalia wako chini yake, halafu kiongozi huyu asiwafanyie uadilifu hawa, illa jaa yaumul qiyama, isipokuwa atakuja kiongozi huu siku ya Kiyama, waqad ghullat yadahu fi unukihi, mikono itakuwa imefungwa hapa. Wewe kama ni balozi wa nyumba 10, kumbuka iko siku utafufuliwa ikiwa mikono imefungwa shingoni kwa minyororo. Ukiwa sheha, ukiwa mbunge, ukiwa waziri, vyovyote utakavyokuwa, muda wa kuwa wewe ni kiongozi unaongoza kuanzia watu 10, uhakikishe siku ya Kiyama unafufuliwa mikono ikiwa hapa. Fakkahu adluhu, uadilifu wa kiongozi ndio utakamfungua mikono ile, pingu zikatoka, au bakahu jauruhu, au jeuri yake aliyokuwa akiwatolea watu kwa kuwa yeye ni kiongozi, ndiyo itakayomuingiza motoni akiwa amefungwa pingu za mikono. Mungu atujalie pale ambapo tutakuwa tumepata wadhifa za kuwaongoza watu, tuwafanyie haki, kwa sababu mtu mmoja tu ikiwa atamwambia Mungu, ya Rabbi, huyu kasema mimi hanijui, kanidhulumu haki yangu, kati ya saini, kanitisha, kaniweka ndani, wallahi unakwenda motoni. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Usije ukamwonea choyo mtu ambaye Mungu kampa mtihani wa uongozi. Tunafahamiana jamani? Ukasema labda hali yake nzuri, hali yake nzuri, lakini nakwendea kaburini, na kaburini kuna adhabu, lakini na huyu mtu atafufuliwa. Kwa hiyo hili tulifahamu. Kwanza tumeanza hapo. Mtume anasema al-imamu ra'in, kiongozi wa nchi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa juu ya uchunga wake. Tena huyo ana uchunga wa amma na ana uchunga wa khaswa. Uchunga wa amma ni jamii yote iliyomzunguka, raia wote wathibitishe kwa Mungu katufanyie haki, wale wote wananchi anaoongoza, hapo ndo atakwenda peponi. Lakini kuna na mke na watoto kama nao, na yeye atakwenda ulizwa kama utakavyoulizwa sisi, na ikiwa amebebeshwa mzigo wa uongozi, hiyo ni ziada nyingine atakwenda kuulizwa. Lakini Mtume hajaishia hapo, pia akasema kwamba warajulu ra'in fi baitihi, na mwanamme ni mchunga katika nyumba yake, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama ataulizwa juu ya uchunga wake. Na hapa tayari tumekwisha kufafanua, utaulizwa juu ya uchunga wako, umeuchungaje? Na Mtume amesema pia, inna Allaha sailun kulla ra'in amma istar'ahu, Mungu atakwenda kumuuliza kila mchunga kwa kile alichompa kukichunga. Hafidha, amekihifadhi kwa kukitendea haki, amdhaya, au amekitelekeza. Na tufahamu ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa aina za dhulma ni kuwa wewe una mke humwamrishi mema, una watoto huwaamrishi mema, umemiliki watu kiuongozi huwaamrishi mema. Pale wanapogombana huna nasaha, wewe umekuwa kama unapepelea.
Pale wanapofanya mabaya huwanasihi, mema huwaamrishi wayafanye. Jijue kwamba wewe umejitangulizia adhabu kabla hujaingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunafahamiana ndugu zanguni? Mara nyingi sisi tuna kawaida ya kulaumu labda kiongozi hafanyi hivi, na wewe ni mchunga. Jiokoe wewe kwanza, usione aibu ya mwenzako au kasoro, henda ikawa sio kasoro wala sio aibu. Aibu ni hii uliyokuwa nayo. Lazima tuwasimamie wake zetu, waswali, wasome, wajihifadhi, wafanye mema, wamwabudu Mungu. Ndiyo malengo ya ndoa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi nyingine, manistaraahu Allahu ra'iyatan, mtu ambaye Mungu atammilikisha uchunga, sawa ni kiongozi wa nchi au ni kiongozi wa nyumba au ni kiongozi mdogo mdogo tu hivi, sio mkubwa, walam yuhitaha binasihatin, na uchunga ule asiupe nasaha, yeye akawa anakwenda tu, watoto wake wanakuwa warefu tu kukua maguu, hawautambui msikiti, hawatambui madrasa, hana muda yeye kama ni mzee wa kukaa kitako akafundisha watoto wake adabu za kula, adabu za kunywa, adabu za kuamka, adabu za kulala, namna ya adabu za salamu, adabu haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Hana muda yeye, muda wake kutafuta na kuwalisha, wakakuwa miguu, wa kuoa akaoa, wa kuolewa akaolewa, lakini wakawa ni watu kichwa na kiwiliwili, lakini ni wanyama kivitendo. Mzee kama huyu, wallahi, mzee kama huyu hana salama siku ya Kiyama. Tunafahamiana jamani? Hatuna muda na mahali pengine pa kuambizana palipo mnasaba kuliko hapa msikitini. Sote sisi ni wachunga. Usiangalie aliye juu yako tu utajisahau. Wewe unamlaumu aliye juu yako, hafanyi hivi, hafanyi hivi. Mke wako mbona haswali? Alaumiwe nani? Mtoto wako mbona hendi madrasa? Mtoto mdogo keshatoroka shule. Skuli siku zote anakwenda, lakini madrasa haendi, na umeridhika, umeweka miguu na mikono, unahisi Mungu kanipenda, kanipa watoto tena wanaume wananisaidia, watakusaidia, lakini akhira utakwenda kujuta. Ndugu zangu katika imani, tunamalizia hadithi hiyo, wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke na yeye ni mchunga, fi baiti zaujiha, ndani ya nyumba ya mumewe. Anachunga mali ya mumewe, anawachunga watoto wa mumewe waswali, wasome, wawe watoto wazuri, kwa sababu majukumu haya ya kwenda kuulizwa si mume peke yake, na mama mzazi aliyewazaa watoto, yani mke, ataulizwa muda wa kuwa mumewe hayupo alikuwa akifanya nini, watoto hawa alikuwa akiwalea katika malezi gani? Je, hajaiba pesa ya mumewe? Mwanamke yoyote ambaye kaiba ile shilingi 100 ya mumewe atakwenda kujibu siku ya Kiyama, kwa sababu ataulizwa kwa nini akaiba pesa ya mumewe, licha ya kuwa akapewa duka auze, akawa anaweka elfu elfu, elfu mbili mbili au kumi kumi au tano tano, ile shilingi 100, basi atakwenda ulizwa kwa nini hakumwambia mumewe, akaitumia, akachezea upatu, akaificha, baada ya kuona haulizwi akasahau, mjinga yule, yeye mwerevu kwenda mbele. Ndugu zanguni katika imani, na mwanamke na yeye ni mchunga juu ya nyumba ya mumewe, mali ya mumewe atakwenda ulizwa, haja hakusababisha kupotea, hakusababisha kuibiwa. Haya yote haya ndugu zanguni katika imani, tuyafanyeni kazi. Muda wetu ni mdogo huu, lakini tumesema yaliyo makubwa. Sisi sote ni wachunga. Tunafahamiana jamani? Sisi sote ni nini? Ni wachunga, na tutakujaulizwa juu ya uchunga wetu. Mimi sina muda wewe wa kukufuata nyumbani, hodi fulani, fanya hivi fanya hivi. Hapa tulipokutana, kama umekuwa na subra, basi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Je, hukuwa na subra, uliona ndio utakwenda kutengeneza lile ambalo Mungu kalipangilia leo liharibike, ndio hukuwa na muda wa kukaa. Pengine ndio umekwenda kutengeneza, una uwezo mkubwa kuliko wa Mungu. Sikufati ndani ya nyumba yako, lakini itakuwa ujumbe nimefikirisha, na nyinyi mliokuwepo muwe ni wajumbe wazuri wa kufiafikirisha haya kama tulivyoyasema. Tunafahamiana jamani? Majukumu Haiwezekani hata siku moja msikiti kama huu tunaswali watoto wawe kidogo, wa mababa wakubwa wawe ni wengi, haiwezekani. Angalia wanaokwenda shule pale, na wakati wanaporudi shule wale ni watoto wa mitaa hii hii. Kwa nini tuswali Ijumaa halafu watoto wawe safu moja haifiki? Na pia panahitaji marekebisho, na haya ndiyo malezi tunayotakikana. Watoto tulivyokuwa tukilelewa sisi, baada ya kutolewa salamu hawatoki msikitini mpaka watoki wakubwa. Kuna nani? Hebu angalieni, yuko nani? Na watoto tabia zao hurithishana. Innal karina bil mukaranati yaktadi, hirimu kwa hirimu nyenzake humfuata. Alipotoka mmoja tu, wote wamekuwa kama watu waliokuweko jela, mlango leo ushafunguliwa kwa heri, kila mmoja kenda zake. Kwa hiyo hata wale tutakapofika huko nyumbani tuwalee, tuwaelekeze kwamba mtu anaposwali hasa haondoki mpaka aombe dua au aombe dua. Na ukiona mtu amesimama msikitini anasema kaa kitako, yale ile inaonesha kwamba bado malezi yanatulazimu tuwalee watoto wetu. Tunafahamiana jamani? Yale ni makosa yetu, yale ni makosa yetu, lakini wale kama tutawalea basi watatulizana. Tumefahamiana? Watoto tabia zao ni moja. Alipotoka wa mwanzo tumelikuwa tunaangalia na wameanza watu wazima maskini. Wewe lako ni lipi uliloliweka, ulilolipa kipaumbele kuliko kumuona mtu amesimama hapa, hata kama humthamini basi husikilizi hata neno moja. Ama wewe una mfano mbaya kweli kweli kabisa. Na labda tumalizie mfano huo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kakaa na maswahaba zake. Kidogo wakawa wanakuja watu watatu wameelekea njia inayopita pale alipo Mtume. Sasa kuna mtu mmoja akamwona Mtume yule pale na maswahaba zake anatoa taaluma, akaona haiwezekani kukatisha njia nisikae pale, akenda akakaa. Mtume akawa anaendelea kama hamuoni. Tumefahamiana? Mtu wa pili akaona nimfuate huyu anayekatisha moja kwa moja au nami niungane na yule, akaona haya kidogo, naye akaenda akatafuta penye nafasi akakaa kwa nyuma, hakupata palipo wazi, kwa sababu maswahaba ilikuwa hawakai kama hivi, wanajifunga mtu kwa mtu, na kila mmoja anaona ufahari kuweko karibu ya Mtume, na kila mmoja anaona fahari kuwepo mbele ya Mtume, maana yeye ndo ehe. Tumefahamiana? Sisi hutuba inatolewa mmoja huko kule, mmoja huko kule, mpaka khatibu aseme sogeeni, na pia uwe na kiburi usisogee. Hivi sivyo? Hili tunalolisema lina thamani zaidi kuliko kukupa pesa. Na wallahi kama ingelikuwa ninagawa laki moja moja hapa, yule wa kule angelisogea hapa na wa kule akasogea kule na wa kule akasogea huku. Mnasema nimekosea kutoa mfano? Lakini ninachokupeni ni cha maana zaidi kuliko hata kama ningeliwapeni milioni 10 10, ingelikuwa sijawaokoeni. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni katika imani, tumewaeleza watu wawili hawa. Mmoja kaona nafasi akaenda kakaa, mmoja hakupata nafasi kakaa kwa nyuma kaona haya. Yule mmoja hamnazo, yeye kapita tu. Mawaidha siku zote hana jipya. Uletee jipya lipi? Sitakuwa uzushi. Hawa wenzetu walipata pepo kwa sababu ya kumthamini Mtume. Kwa sisi hatuna pepo kama hatutowathamini wale walimu wetu, na nisiwe mwalimu kwako iwe si chochote, na niwe mtumwa wa Ethiopia, lakini si kama ninasema haki wajibu wako wewe unisikilize. Jibu ndiyo, unisikilize. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujitahidi sana. Unapoambiwa subiri, au unapoona mtu yoyote kasimama hapa mbele, subiri. Huenda ikawa wewe kwenye hutuba hukufahamu au umefahamu vibaya. Huenda huyu atakayesimama akaeleza machache na wewe ukafahamu. Huenda ikawa kule hukupata kitu, utapata hapa. Wallahi wale waliondoka, mnahisi wamepata nini? Inawezekana ukienda ukamuuliza yule khatibu kasema nini, wallahi itakuwa hajui. Mnasema mnafikiria sisi tuliokuwepo hapa ndio sote tunajua khatibu kazungumzia nini? Kama tuna muda tungelijaribiana, Lakini hatuna muda huo. Lakini na uhakika hapa wengine hatukujua khatibu kazungumza nini, lakini si tumekaa tulipokaa. Utaondoka na imani yako, Mungu atusaidie. Utakwenda kupata muda ukae na mama watoto, kama unavyomrai kwa mengine ambayo alikuwa si rahisi kusema, kutekeleza, na akakubali, mrai kwenye dini. Tumefahamiana jamani? Mfahamishe au fahamu Uislamu, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ni chuo. Idha aadattaha, utakapomwandaa mama mzazi, aadatta shaban tayyiban araqi, utakuwa umeandaa taifa lenye mizizi madhubuti kabisa. Kwa hiyo ndiyo ikawa mara nyingi tunakumbushana wake zetu, wake zetu, wake zetu, hawa ndiyo mama wa watoto wetu. Wewe una muda gani wa kukaa nyumbani? Unakwenda kwa kula, unarudi mpaka saa 3 za usiku au 4. Huyu mama kakaa na watoto, wasomeshwe na nani? Wafundishwe adabu na nani? Sasa wake zetu hawa jamani, ni marafiki zetu, ni msaada katika kheri, tuwasimamie kufanya mambo mema. Akiongoka mke, hutarajiwa kwamba hiyo njia imekuwa ni nyepesi na watoto utapata msaada. Mke ikiwa analolijua ni kuhudumikia wewe tu, hajui huduma yoyote kwa Mungu wake, basi hiyo ni hasara, kwa sababu Mungu hatafurahi kwa sababu wewe umefurahishwa na mkeo. Mungu atawakasirikieni nyote, wewe ulikuwa ni mchunga na umemtelekeza uliye mchunga. Nafahamiana jamani? Kwa hiyo tusije tukafanya mfano wa watu hawa wa mtu huyu wa mwisho, kwa sababu Mtume alipomaliza kutoa darasa lake lile akawauliza masahaba zake, je, nimpeni taarifa ya watu watatu? Masahaba akakaa kimya, wanajua Mtume atasema, kwa maana ndiyo. Akawaambia yule wa mwanzo kamkumbatia Mungu, aliyoiona nafasi na akakaa akamkumbatia Mungu, na Mungu amemkumbatia, yule ni mtu mwema. Na yule aliyeona haya kumsogeza huyu na huyu atakera, akili ataziondosha, akakaa nyuma, naye Mungu amemwonea haya, na yeye ni mtu mwema. Ama yule aliyejifanya hamnazo, siku zote darasa darasa, hutubaisha hiyo, hana lolote alilosikiliza, akaenda zake huyo, akasema yule kama alivyomdharau Mungu na mtume wake ndivyo alivyodharaulika, kwa maana yule ni mtu wa moto. Tumefahamiana jamani? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.